Ufunuo wa Bwana Yesu Kristo kwa kanisa lote ndicho kichwa cha ushuhuda wetu siku ya leo, ambao tunaletewa na ndugu Eugene Brown, mtumishi wa Mungu na mwanzilishi wa misheni ama Mission Evangelical Philadelphia yenye makao yake Abidjan Abobo. Anaanza kwa kusema, Bwana awabariki kanisa la Mungu. Nilialikwa asubuhi ya Jumapili, Januari 6, 2002 na kaka yangu Nabii Richard. Alinialika kuhubiri katika kusanyiko lake huko Abobo. Siku moja kabla, karibu na saa 4 asubuhi, niliamshwa na Roho Mtakatifu, kwa hiyo nilimtii Roho Mtakatifu. Baada ya kujiombea mimi na nyumba yangu, nilianza kusali kwa ajili ya kutaniko lililonialika. Ni kweli kwamba niliombea kusanyiko hili, lakini niliomba ili kupokea mafunuo kutoka kwa Bwana kwa ajili ya kusanyiko ili niweze kuwaambia siku inayofuata. Hivyo niliamini na nilifikiri kuomba kwangu kutanipa mambo mengi yanayolihusu kanisa. Hivi ndivyo mtumishi yeyote wa Mungu anapaswa kufanya kwa kawaida. Nilikuwa nikiomba kwa unyenyekevu wote kulingana na nilivyoona mimi. Wakati ule Roho Mtakatifu aliponiambia, acha. Siku zote nimekuuliza na nimekueleza usiwahi kumwendea Mungu kwa mawazo ya kutafuta kuwafurahisha wanadamu, ingawa hii haionekani kwa urahisi. Ni kweli kwamba unasali kwa ajili ya kusanyiko ili nikusaidie, ili uweze kuwahudumia kwa ufanisi, lakini unafanya dhambi hii ya kutaka kuwavutia. Yote haya huleta kiburi kwa sababu ya kupendezwa kwako. Kwa hivyo waombee ndugu zako bila ubinafsi, bila kujitafutia utukufu wowote, nawe utaona. Akina kaka na dada zangu, nilianza kufanya hivi kama mtoto bila kufikiria tena. Ghafla Bwana aliyefungua macho yangu na kunionyesha maono haya. Niliona katika mbingu ya pili mapepo yakikutana dhidi ya Wakristo. Walisema, kufikia sasa rekodi ni nzuri. Tumefanikiwa mengi na tumefanikiwa mengi dhidi ya Wakristo. Tumefanikiwa kuwafanya watu kadhaa wa Mungu waanguke katika dhambi ya kupenda pesa. Wanaita huduma ya ufanisi au upako wa ufanisi, na tumefunga mioyo yao kwa mambo haya. Wengi wameanguka katika kiburi, hawakimbii tena nyuma ya Mungu wao, bali nyuma ya mali ya dunia hii na utukufu wao wenyewe. Tumewafanya wengi kufuata utukufu wa wanadamu, tukiridhisha upako kwa njia ya nyama. Wanatenda haya kuona watu wanaanguka na waingie kwenye maono na wengine kulia. Wanaita kupokea upako. Haya ni maandamano ambayo hayatoi mtu yeyote. Wao huwamiliki watu hawa kucheza michezo ya waonyeshaji hawa kwa kuwa wanatafuta kupongezwa na watu. Kuna mambo mengi yanatokea ambayo hayamhusu Mungu. Hii inawafanya kuongoza wao na makusanyiko yao katika dhambi na laana. Wengi wameanguka katika dhambi za ngono na wanaendelea kwa kiburi. Wanakubali sababu tunazowapa kufanya ngono kwa siri. Wengine wanaishi bado katika uzinzi, upigaji punyeto na kadhalika. Kupitia mabinti zetu tumefaulu kupata mavazi ya kuvutia katika makanisa mengi ya kiinjilisti. Kwa hivyo pepo huzunguka kati yao kwa utulivu na dhambi huongezeka. Makanisa kadhaa yanadai kuwa bora zaidi, yanadai kwamba lazima tuwe washiriki wao ili tuokolewe na kuokolewa. Kanisa la Mungu, nilichokiona baadaye kilikuwa kibaya sana. Hawa watu wa Mungu, wachungaji na Wakristo, wote walikuwa wamefungwa kwenye wavu mkubwa na wote walikuwa kwenye kambi ya pepo hao. Wengi waliingizwa katika uchawi. Nilimwona Bwana Yesu akiinuka na kupigana na malaika wake.
Na kwa sababu shetani na jeshi lake walikuwa wakijiandaa kushambulia kanisa kwa uzito. Bwana alisema, mara nyingi unaitizama nchi yako na kuiombea. Unafanya vyema, lakini fanya hivyo pia kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya kuamka kwake na kwa misheni yake ya uinjilisti ambayo nimekabidhi kwake. Usipoinuka na kupigana kwa damu ya mwanakondoo, kanisa litaona aibu kubwa katika nyakati zinazokuja. Shetani anatayarisha wakati wa shida kwa kanisa. Unganeni kwa ajili ya maombezi ya kweli, kuwaweka huru ndugu zenu ambao tayari wametekwa na pepo na kuingia katika uinjilishaji wa Roho. Niliona wachawi wanaojihusisha na mambo ya giza pamoja na makanisa ya uongo yakiuzwa kwa shetani. Vikundi hivi vilikubaliana kabisa na mapepo na kushambulia watoto wa kweli wa Mungu, kanisa la Mungu. Bwana akaniambia kuhusu Wakristo ambao pepo wamewafunga. Wanakuja kanisani wanapotaka, huja wakati wa maombi ili kuwa kama vile kila mtu mwingine, au kwa sababu ya watu fulani ambao hawataki kuwakatisha tamaa. Pia hufanya hivyo kwa sababu wachawi wanawaogopa au kwa sababu wanafikiria kuhusu maisha yao ya baadaye. Uamsho hauwaambii lolote. Kazi ya Mungu haiwaambii chochote. Roho Mtakatifu hawaambii chochote. Kanisa la Mungu, Bwana akaniambia kuhusu makanisa makubwa ambayo kwa sasa ni zaidi ya 80%, ambayo yote yanaongozwa na mapepo kwa sababu kila kitu ni cha kawaida. Hawa ndio watu wanaoamua kila kitu na kupanga kila kitu badala ya Roho Mtakatifu. Dhambi inavumiliwa sana. Dhambi imeruhusiwa kabisa. Makanisa mengi sana yamekufa na mengi yanakufa kiroho bila taarifa. Wengi wao walitarajia na walitajirika licha ya dhambi hizi zote, lakini Bwana ametangaza kwamba wataangamia pamoja na mali zao zote ikiwa hawatatubu. Asante kaka na dada wapendwa, Bwana awabariki. Unaweza kusoma Ufunuo sura ya kwanza na ya pili pamoja na ya tatu ili kupata utambuzi wa ujumbe huu. Yeye aliye na masikio na asikie neno hilo ambalo Roho ayaambia makanisa. Mimi msimulizi.